Baada ya Tanzania kupokea ugeni wa wanafunzi 150 wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia UMST cha Khartoum nchini Sudan na kuhamishiwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa masomo, wanafunzi hao kwa makundi tofauti wametoa maoni yao kuhusu kufunguliwa njia nchini, huku wakielekeza shukrani zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hello, I'm Razan Yasser. I'm one of the students who were accommodated by Tanzania. Okay, I'm here for a training program in Muhimbili National Hospital. I'm a medical student. Like, I would like to thank Mrs. Samia and Prof. Mamun for giving this chance for us. And people here are so lovely, they're so nice. Tanzania, it's so nice.
Na kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha tiba nchini Sudan, Profesa Mahamud Omeida, naye ametoa shukrani kwa nchi baada ya ukaribisho wao, huko akitilia mkazo ishu ya usalama hafifu kwao itafanya kutoisahau nchi ya Tanzania.
My name is Mamun Humaida.
Naitwa Profesa Mahmud Omeida, makamu mkuu wa Chuo cha Sayansi ya Tiba nchini Sudan kilichoanzishwa takriban miaka 27 iliyopita.
I would like to send a special
Napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais Samia kwa kufungua njia kwa watu na serikali yake kufanya jambo kama hili ambalo ni zuri sana. Na kutoka hapa ningependa kuwashukuru watu wote walioshiriki kwa niaba ya Wasudani wote ambao wako kwenye shida kwa sasa. Tuna matumaini magumu na majanga yetu yatafikia mwisho. Tutaweka milele ukarimu aliofanya Rais na Watanzania mioyoni mwetu.
And we will keep.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema kuwa hali ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yanayoendelea nchini Sudan imesababisha kufungwa kwa vyuo na baadhi ya shughuli kusimama, huku akikumbushia kihistoria kuwa Tanzania ni kawaida kufanya hivyo kwa nchi kama ya Sudan.
Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Wote tunafahamu kilichotokea Sudani miezi 2 sasa, karibu na nusu, baada ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kuanza, kwamba kidogo nchi ilisambaratika, na kufuatana na mazungumzo na mkuu wa chuo Profesa Mahmud alipokuja kwetu, ni kwamba wanafunzi walikuwa wamekimbia kila mahali, wapo waliokimbilia Egypt, wamekimbilia Chadi, wamekimbilia Mashariki ya Kati, wamekimbilia Ulaya. Kila mtu alijaribu kuokoa maisha yake, wao pamoja na familia zao. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu serikali kwa serikali wanalifahamu hili tatizo na ikatolewa kwamba kama kuna kitu chochote tunaweza kusaidia sisi kama nchi, ilikabidhiwa. Na hii ni historia ya nchi yetu. Tunajua wakati wa kugombania uhuru kusini mwa Afrika tuliweza kutoa msaada mkubwa sana, aidha kwa wakimbizi kuja kukaa hapa mpaka muda wao ulipofika kurudi huko kwao.
Na hata hivyo, makamu mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba nchini Abdul Malik Morel ametoa ufafanuzi kwa nini Sudan wamechagua Tanzania.
Tuangalie wenzetu wa Sudan ambao currently now mipaka imefunguka. Sasa Sudan tunaona wanafunzi wanaingia, lakini niwahakikishie kwa sisi tunaodili na medical tourism, Sudan wanaoingia Tanzania ni kina nani? Wanaingia madaktari, wanafunzi madaktari ambao wameona sehemu pekee yake wanaweza kupata elimu ya kutosha katika clinical rotation ni Tanzania. Hivi Sudan bado nchi yao, bado vyuo vikuu vyao vinaendelea kutafuta maeneo mengine ambao wanaweza wakayatumia kama yakawa ni salama zaidi katika upande wa matibabu. Lakini vyuo vikuu vya Sudan tayari tumekwisha pokea wanafunzi almost 200 ndani ya nchi yetu, na madaktari wetu ndio wanaotibu. Katika upande wa nchi ya Afrika, Sudani ni moja ya nchi inayofanya vizuri sana kwenye upande wa afya. Kwa nini Sudani ikamchagua Tanzania?
Ni kwa sababu karidhika na ubora wa aina ya madaktari tulionao, uwekezaji wa mabilioni kwenye upande wa vifaa tiba tulionao, lakini swala la upokewaji na political stability tulionayo, lakini mahusiano ya kidiplomasia.